السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia baadhi ya makosa yanayofanywa ndani ya swala pindi mtu anapokuwa katika atahiyat na yutoa salamu. Tukataja makosa ambazo watu hufanya na makosa tatu tuliangazia. Baadhi ya waumini wakimaliza kuswali wakisema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Tuliangazia makosa tatu na ya nne tutataja leo. Ama kosa ya kwanza tuliangazia katika darsa iliyotangulia ni kwamba mtu kufanya mkono juu na chini, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Tukasema hivyo si sawa. Tukaangazia kosa la pili katika kutoa salamu. Wengine wanapotoa salamu huleta chini kichwa mpaka wakafikisha kifua, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Tukasema hiyo pia ni makosa, atakana mtu yaltafit yamnatan wa yasra. Katika kosa la tatu ambalo tuliangazia tukasema watu hufanya pindi wanapotoa salamu ni mtu kutoa salamu na hawi hatosheki ama hakui mwenye kutosheka kwa kuelekeza shingo yake kulia na kushoto, bali yoelekeza na mabega yake, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Tukasema hii ni makosa kwa sababu katika sharti ya swala ni mtu kuelekea qibla, na hii inakudivert, inakutoa unaelekea kwingine kando na qibla. Haya tuliangazia katika darsa iliyotangulia, na tukasema kuna kosa moja pia imetajwa na ulama kuhusiana na makosa pindi watu wanapotoa salamu. Tukasema qiyamu almasbuqu qabla salami al-imam, ni mtu kuenuka kabla imamu hajamaliza kutoa salamu. Asema baadhi almamumin idha sallama al-imam at-taslimata al-ula wa alayhi qada ba'd ar-rak'at fa innahu yusri'u wa yaqumu mubasharatan liyukmila ma fatahu min ar-rak'at. Katika baadhi ya makosa mtu ameswali nyuma ya imam na imamu ametoa salamu na yeye hakuanza kuanzia mwanzo na imamu, kumaanisha kuna raka moja au raka mbili imempita. Mathalan tuswali salatu dhuhur, imamu yaswalisha raka ya kwanza ikampita, akija akawahi raka ya pili. Sasa imamu anapotoa salamu, huyu mtu atakana ainuke afanye nini? Amalize. Sasa hapo hupatikana makosa. Kosa lenyewe ni kwamba baadhi ya waumini hawangojei mpaka imamu atoe salamu yetu, wakisikia assalamu alaikum moja kwa moja. Usawa ni upi? Usawa ni upi? Wasawab an yantadhira almamum hatta yusallima alimam altaslimata athaniya thumma yusallim au yaquma in kana masbuqan wa yaqdi ma fata. Usawa ni imamu anapokuwa ni mwenye kutoa salamu na wewe hujamaliza swala, kuna rakaa imekupita, umeenuka kukidhi na kulipa. Usawa ni ungoje imamu atoe salamu zote mbili, ataslimatul ula si peke yake ya kwanza, mpaka ya pili akitoa imamu akisema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Sasa hapo ndo unainuka kulipa ile raka iliyokupita na kukidhi. Sasa Sheikh asema baadhi ya watu makosa yao ni kwamba ukisikia assalamu alaikum ya kwanza tayari washafanya nini? Washainuka. Usawa ni kwamba mtu angoje, wasawab an yantadhira almamum hatta yusallima alimam at-taslimata athaniya, mpaka imamu atoe salamu ya pili, thumma yusallim, akishatoa salamu yaquma in kana masbuqan wa yaqdi mafata. Kwa hivyo hapo ndo mtu huinuka akawa ni mwenye kulipa raka iliyompita. Asema Limamu Nawawi rahimahullah, usawa na inavyokuwa ni sunna na ni bora zaidi, yustahabu lilmasbuq intidhari taslimati thaniya fa innaha min as-salah, yapendekezwa yule ambaye aliyepitwa na imamu kama raka moja au raka mbili imempita, ataka kuinuka kukidhi na kulipa ile raka, basi usawa ni kwamba na ni bora zaidi angojee imamu atoe salamu zote mbili, kisha baadaye ndo afanye nini? Ainuke. Katika makosa ambayo Imam ametaja Sheikh, ambayo watu hufanya katika raka.
Ni kwamba al-i'tidadu birrak'a lam yudriku ruku'aha. Hii tuliangazia katika darsa iliyopita, tukasema kwamba kathiru minan nas yadkhulu salati ma'a al-imam wa huwa raki'un fayarka'u ma'ahu wa qabla an yatma'inna al-ma'mum yaqumu al-imam min ar-ruku' wa min dhalika yahtasibu al-ma'mum hadhihi ar-rak'a wa hadha khata. Katika makosa ni kwamba baadhi ya watu wanapokuwa ni wenye kuwahi swala wakamwona imam amekuwa ni mwenye yuko katika hali ya rukuu, basi yakuja kumwahi imam katika hali ya rukuu, na wewe kabla hujafika katika hali ya rukuu asema, na kabla hujakuwa utulivu, hujapata utulivu, imam amesimama. Sasa hapa pana swali, umewahi raka ama hujawahi? Asema wasawab anna man rakaa hala raf'i al-imam min ar-ruku' lam yatma'in ma'ahu lam yu'tad bihadhihi ar-rak'a. Asema usawa ni kwamba wewe ukiwahi swala na imamu yuko katika hali yainuka, so there is a position, imamu hayuko katika rukuu na hajasimama. Watu wanajua kwamba ikiwa imamu yuko katika rukuu nimewahi raka, na ikiwa imamu amesimama li'tidal, sami Allahu liman hamida, sijawahi raka. Lakini kuna hali imamu between rukuu na between i'tidal yuanza kuinuka. Sasa watu wengine wakimwona imamu yuanza kuinuka, sema Allahu akbar, Allahu akbar, na imamu alikuwa yuinuka, aona kwamba amewahi rakaa. Sasa we have a situation, ikiwa imempata imamu katika hali ya rukuu, Allahu akbar, na yuko chini, Allahu akbar, alhamdulillah, umewahi rakaa, hakuna shida hiyo. Na ikiwa imamu amesimama katika hali ya li'tidal, samia Allahu liman hamida and is upright, wajua kwamba hujawahi rakaa. Lakini confusion hutokezea wapi? Confusion hutokezea imamu yuanza kuinuka, hajasimama na hayuko chini. Watu wengine wanaona kwamba wamewahi rakaa na ile hali hawajawahi rakaa. Wasawab annahu man rakaa hala raf'i al-imam min ar-ruku' lam yatma'innu ma'ahu wa lam yu'tad bihadhihi ar-rak'a. Hii rak'a hujawahi, li'annahu lam yudrikha ma'a al-imam, hukuwahi hii raka pamoja na imam. Wa alayhi an yatiya makana birak'atin ba'da salam al-imam liqawlihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na dalili ipo katika hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith alladhi akhrajahu Abu Daud wal Bayhaqi wal Hakim. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha ji'tum ila as-salah wa nahnu sujudun fasjudu wa la ta'udduha shay'an wa man adraka rak'atan faqad adraka as-salah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuwahi katika sujudu fasjudu. Sasa mathalan umekuja ukawahi imamu ukamwona kwamba yamesujudu. Sasa baadhi ya watu hufanya nini? Hungojea mpaka imamu afanye nini? Asimame. Ar-Rasul asema la, msujudu muwahi, hata kama hiyo raka imepita. Shetani huwashawishi baadhi ya watu akaambia kwamba maadamu hujamwahi katika raka iko katika sujud, there is no point of joining. Lakini mu'min atakana afahamu ya kwamba hakuna sujudu tamsujudia Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu ya kusamehe madhambi, ya kuandikia thawabu, ya kunyanyua daraja na wamudhi shetani. Any sujud that you make, you get these four things. Kuna daraja wapata kesho peponi, na kuna thawabu wapata, na kuna dhambi wafutiwa, na wamudhi shetani, kwa sababu shetani huwa ni mwenye kulalamika akisema, mwanadamu aliamrishwa sujudu akasujudu, na mimi niliamrishwa na Allah ni sujudu nikakataa. Kwa hivyo unamchoma shetani. Sasa baadhi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, idha jitum ila salati wa nahnu sujudun fasjudu, mkija mkituwai katika swala na sisi tuko katika hali ya sujud, wewe pia uingie katika asujud. Wala ta'udduha shay'an, na musihesabu kwamba hiyo mumewahi rakaa, hiyo raka hamjawahi, lakini msipitwe na asujud. Waman adraka rak'ata faqad adraka as-salah, na yule ambaye amewahi raka basi amewahi swala. Na hii ni faida muhimu, ni kwamba mtu anapokuwa ni mwenye kuswali salatul jumua na imamu amekuja msikitini, na imamu au khatib baada ya kushuka kutoka mimbar akaja kuswalisha salatul jumua, na tunajua jumua ni raka ngapi? Raka mbili. Ukiwahi rukuu ya mwisho umewahi rakaa. So ikiwa mtu amekuja akawahi, mathalan amechelewa traffic, akaja kuwahi salatul jumua, Akamwona imamu yuko katika rakaa ya mwisho, khutba imempita, mwanzo wa swala imempita, rakaa ya kwanza imempita, amekuja kuwahi rakaa ya pili. Sasa akaja akasema Allahu akbar, na imamu ameinuka. Sasa itabidi asujudu pamoja na imam, lakini Rasul asema hajawahi hiyo rakaa. Kwa hivyo mtu ambaye hajawahi rakaa ya mwisho ataswali, imamu akimaliza kuswali na ni Jumaa, ataswali rakaa ngapi? Ataswali rakaa nne dhuhur, kwa sababu hajawahi Jumaa. Narudia tena, ikiwa umemwahi imam mathalan atahiyat katika salatul Jumaa on Friday, umechelewa traffic, ukaja ukawahi salatul Jumaa, ukifika msikitini wamwona imamu yuko katika atahiyat ya mwisho, sawa. Sasa wewe ukaingia ndani ya swala ukasema Allahu akbar, Allahu akbar, ukaingia tahiyat, wajua kwamba umewahi Jumaa, haujawahi Jumaa. Imamu akitoa salamu, baadhi ya watu huenuka wakalipa raka, hiyo si sawa. Utainuka uswali raka nne ya dhuhur. Mimi naona hiyo haijawaingia, ama mmekataa kukubali? Narudia tena mara ya mwisho, kwa sababu labda kuna baadhi ya watu imewapata wanafikiri wamewahi Jumaa, hawajawahi Jumaa. Mara ya mwisho narudia, ikiwa umekuja ukamwahi imam katika atahiyat ya mwisho katika salatul Jumaa, umechelewa traffic ukaja jamia, ukamwahi imam yoswalisha salatul Jumaa, khutba imekupita, mwanzo wa swala imekupita, raka ya kwanza imekupita, raka ya pili umewahi mwisho mwisho, na umemwahi imam katika sujud au umemwahi imam katika tahiyat, hiyo raka hujapata. Kwa hivyo imamu akimaliza kuswali, wewe hujawahi salatul Jumaa, japokuwa umewahi jamaa yake, lakini hujawahi salatul Jumaa. Utainuka uswali raka ngapi? Raka nne ya dhuhur. Wewe na yule mwanamke yuko nyumbani mnaswali sawa. Mwanamke nyumbani siku ya Jumaa yaswali raka ngapi? Yaswali raka nne dhuhur. Mtu mgonjwa hospitali ameshindwa kuja kuwahi salatul Jumaa, yaswali raka mbili, raka nne, yaswali raka nne dhuhur. Sasa wewe hauna tofauti na mtu aliyeswali nyumbani na hauna tofauti na mtu aliyeswali hospitalini ana dharura akakosa Jumaa. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo hii ni baadhi ya makosa ambayo watu hufanya katika as-sala. Katika makosa ambayo watu hufanya ni mtu kunyamaza pindi imamu anapokuwa wewe umemaliza kusoma suratul Fatiha, usinyamaze. Sukutu al-ma'mum idha faragha min al-qira'ati au at-tashahhud. Mathalan, wewe umemaliza at-tahiyat na imamu hajatoa salamu, usinyamaze, leta dua. Mathalan, umeswali salatu dhuhur, ukasoma suratul Fatiha, ukasoma sura ya pili, mathalan qul ya ayyuhal kafirun, imamu hajarukuu, usinyamaze, ongeza Qur'an. Wasema sukutu al-ma'mum idha faragha min al-qira'ati au at-tashahhud. بعض المأمومين إذا فرغ من قراءة الفاتحة أو سورة والسورة بعدها في الصلاة السرية والإمام لم يركع فإنه يسكت وينتظر. Baadhi ya watu wananyamaza, wanangojea imamu arukuu. Hii si sawa. Na mfano mwingine, wa idha faragha min at-tashahhud was-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wal-imamu lam yusallim sakat kadhalika yantadhir as-salamu al-imam wa hadha khata, na hii ni makosa. Usawa ni upi? Anna al-ma'mum idha intaha min al-fatihati was-surati ba'daha wa lam yarka' al-imam fa innahu yaqra' suratun ukhra hatta yarka' al-imam. Mathalan, tumeswali salatu dhuhur, umesoma suratul Fatiha na mimi nimesoma suratul Fatiha kama imam, nimesoma sura, labda mimi nikachagua sura ndefu, wewe ukachagua sura fupi. Sasa wewe umemaliza, imamu hajarukuu. Sasa hapo ongeza sura nyingine, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na tutakuja tutaeleza sababu, tutakuja tutaeleza sababu. Makosa nyingine asema wa idha faragha min at-tashahhud was-salati ala an-nabi wal-imam lam yusallim ishtaghala bid-du'a li nafsi wa lilmu'minin hatta yusallim al-imam. Ikiwa wewe umemaliza kuswali au umemaliza kuleta at-tahiyat na salata ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Ukawa uko katika hali umemaliza na imamu hajamaliza, usinyamaze, basi anza kuomba dua, ujiombee wewe na uombee waumini mpaka imamu atoe salamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya swala huruhusiwi kunyamaza unless wasikiza Qur'an. Imamu yaswalisha, wasikiza Qur'ani, hapo waruhusiwa kunyamaza. Lianna salata lidhikri waduai wa qiraati alquran, swala imma waleta dhikri ama waleta dua ama Qur'an, ima wasoma ama wasikiza. Ikiwa ndani ya swala yako hufanyi haya mambo matatu, ima hauko bizi na Qur'ani, ima wasikiza ama wasoma, ama hauleti dua ama hauleti dhikri, basi utakuwa una kasoro. Kwa sababu gani? Kama ilivyokuja katika hadithi sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas inma huwa at-tasbihu wat-takbir wa qira'ati al-Qur'an. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema swala hii ndani yake musilete maneno mingi wala maneno ya watu. Hii swala, kinachoruhusiwa ndani ya hii swala ni mtu kuleta dhikri, ima tasbih au takbir au qiraati al-Qur'an. Hadith rawahu Muslim. Kwa hivyo wapendwa waumini, leo ikiwa waswali ukasoma suratul Fatiha ukasoma sura nyingine na imamu bado hajarukuu, soma sura nyingine. Au uko katika tahiyat, imamu hajatoa salamu na wewe ushamaliza. Kuna baadhi ya watu Allah amewapatia wepesi kwa ulimi, wanasoma haraka, kwa hivyo waleta dua. Alhasil, usinyamaze ndani ya swala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.